Aisee, habari za mchana washikaji zetu. Sasa niliwaahidi kuwa nitakuwa naandaa video moja kila siku. Sasa kwa kuanza kabisa nataka nielekeze ni app zipi ambazo ni nzuri kutumia, japo kwa zipo nyingi sana, lakini nitaonesha app almost app nne ambazo ni nzuri kwa mtu ukiwa chuo, kwa kazi zile za stationery zinaweza zikakusaidia mahara fulani, zitakusaidia kusave pesa, kupunguza gharama wakati unafanya kazi za stationery, labda umepewa assignment. Na sio wewe tu wala mi au mimi, ni wengi tu ambao wanafanya staili hii katika kufanya kazi zao. Lengo ni kupunguza gharama katika kazi ambayo tunakuwa umepewa labda na uko chuoni. Sasa moja ya app ni kama hizi unavyoziona, kuna WPS Office, kuna CamScanner, kuna Office Docs, unaona, kuna Microsoft hiyo 365 Office. Sasa hizi app kuna watu wanazo lakini hawajui kuzitumia. Unaelewa? Kuna mtu ana CamScanner hajui kuitumia, au ana CamScanner tofauti na CamScanner unayoiona hapa. Ipo kama hii lakini ni fake. Inamhitaji kila mara alipie update, no. Lakini ni CamScanner ambayo iko free. Ukihitaji kulipia sawa, kuna features zingine unaweza kulipia, lakini hii iko free sana. Unaona? Kuna hii Microsoft nayo pia ni nzuri. Hii hapa unaona. Japokuwa na yenyewe kazi yake ni sawa na hii hapa. Ni sawa na hii hapa. Ni sawa na hii. Ni sawa na hii. Hizi kazi zote zinafanya kazi sawa. Ila sasa ni ile mtu kwamba hii hapa ni nzuri, hii napenda kutumia, hii ni nzuri. Kwa hapa mimi napenda kutumia hasa hii Microsoft. Napenda kutumia Microsoft kwa sababu niliona ina vitu fulani hivi ni vizuri ambavyo mimi napenda. Lakini hata hivi vile vile ina features nzuri hata hii WPS, lakini mimi napenda hii na hii. CamScanner naipenda kwa sababu ni nzuri sana katika kuskani kitu chochote. Hata kama karatasi umejikunja vipi itaskani vizuri na itakuletea vizuri. Sasa hizi app zote zinapatikana Play Store kwa mtu mwenye Android, kwa mtu mwenye iPhone zinapatikana Apple Store. Cha kufanya wewe ingia Play Store, search, tukianza na CamScanner, CamScanner ya hapa juu unaiclick. Kwa hiyo ukisha click CamScanner ambayo ni nzuri hii hapa chini, kwa mimi hapa imeniandikia open, sio install. Kama hauna wewe itakuandikia install. Mimi kwa sababu nisha download CamScanner. Ukiangalia hapa kwenye reviews, ili uweze kudownload app nzuri lazima udownload kitu ambacho wengi wanacho. Unaelewa? Hapa kwenye reviews hapa ina reviews 4.8, alafu reviews walio review ni watu milioni 4. Maana ukiona reviews inaanzia kwenye 4.1 au kuanzia 4.5 na kuendelea, maana hicho kitu ni kizuri. Yaani automatically ni kizuri, wamekipenda wengi. Lakini ukiangalia vile vile kwenye namba za walio review ni wangapi, utakuta ni namba kubwa, maana yake hiyo ni nzuri. Lakini ukiangalia downloads, wamedownload watu milioni 100 plus. Maana ukishaona hizo sifa, maana yake hicho kitu kinafanya kazi vizuri na watu ndio maana wanakipenda na wamekidownload kwa wingi. Vile vile unaweza kaamua kwa kusoma labda nani reviews zao waliotoa reviews, unaona unakuta wanasema kuna mwingine wanaipondea, wengine wanasifia. Kwa hiyo utaangalia namba kubwa waliosifia ni wangapi, utajikuta kitu ni kizuri, ni kizuri. Hiyo ni CamScanner unafungua. Lakini kuna hiyo Microsoft, unaona Microsoft ukifungua hii hapa Microsoft Office 365 hii hapa chini, na yenyewe ukiangalia reviews ni milioni 5, reviews ni 4.7 kuendelea. Unaona watu walio download, unaona watu walio download hii app wapo watu 1 billion plus.
Kwa hiyo unakuta hiki kitu ni kizuri, kinafanya kazi nzuri. Unaona? Kwa hiyo hii hapo ni nzuri vile vile, unaweza kutumia katika mambo yako ya kutype, unaona, kuedit kazi. Wengi wanachuo wengi, mimi nimefanya kazi na wanachuo hapa walikuwa field, wanakuja stationery kwa ajili ya kuprint kazi. Mtu anakuja kwenye simu yake anamwambia, anauza bei ya kuprint, anamwambia ah, tuna print jero, hamna bana, nifanyie simu 300. Okay, poa, mnashushana mpaka kwenye 300 au 200. Anakuambia okay, fresh, nipe muda kidogo hapa ni edit kazi yako. Kwenye simu ana edit, ana edit, akimaliza nakupa una print. Lakini ukinipa nikufanyia kazi mwanzo mwisho utanilipa shilingi 1000. Kuna kamsichana kama hii hapo unayoiona. Hii hapo utateseka ndugu yangu. Wengi wanateseka na hii hapa. Hii hapa utateseka. Kamsichana kama ile pale nilikuonyesha ni nzuri. Vile vile kama hamtakuwa nayo uta comment huko kwenye group, then nitakutumia. Unaona? Sasa twende tukaangalia app nyingine. App nyingine ilikuwa ni WPS. WPS i download unakuta hii hapa. App zipo nyingi zinazofanana. WPS hii hapa ina downloads milioni 500 plus. Unaona? Reviews milioni 5. Kwa unakuta ni kitu kina namba kubwa ya watu, maana yake wanaotumia ni wengi. Unaona? Wanaotumia ni wengi. Vile vile na hii ni nzuri, unaweza kutumia katika masuala ya kutype na kufanya kazi zako zingine. Unaona? Nyingine ilikuwa, ngoja, nyingine ni Office Docs. Unaona? Tukirudi huku tu search Office Docs. Hiyo Office Docs nimeifuatilia juzi juzi, sijaitumia sana, lakini na yenyewe hii hapa. Hii hapa ina reviews 20,000, ina download, people downloads hii hapa ni milioni 1 kama unavyoona hapa. Milioni 1. People ziko milioni 1 plus, reviews 20,000. Kwa sasa zote hizi ni app ambazo unaweza kuzitumia kwenye kufanya kazi zako, ukafanya kazi yako vizuri, ukaiseti vizuri, unaona kila kitu. Font mara nyingi font size waga kwa wanafunzi inatakiwa font ya 12. Hiyo style ya uandishi iwe Times New Roman ndo natumia, na vyote hivyo ni free kwenye hizi app nilizowapatia. Sasa hizi ni app ambazo unaweza kuwa nazo. Cha kufanya, ingia app na App Store au Play Store uweze kudownload hizo app, ili tukavyokuja kwenye video itakayofuata uwe na app. Baada ya video unakuwa unaendelea. Na mimi nitakuwa na nitajitahidi katika video za maelekezo zile kuwa natoa kivideo kifupi tu dakika 5, ili ukimaliza labda unafanyia mazoezi, kama ni mazoezi fresh, na vitu vingine wewe mwenyewe utakuwa unaviona, labda unaendelea navyo. Nikija na video nyingine utaiona ulichojaribu kukifanya, utajikuta una improve taratibu taratibu taratibu. Kuja kufikia chuo huko unapewa assignment, unakuwa huna haja tena ya kwenda stationery. Uzuri wanachuo huwaga wanafanya kuedit. Kuna kazi ya sehemu fulani anaiangalia inafanana, anaamua kwamba ni kazi yake na ni kama kazi yake anachokifanya, anaedit, anabadilisha si majina, si anafanya nini, jamaa alipokosea yeye anarekebisha fresh, kwa anakuwa anaedit kutofautisha kazi yake na ya mwingine. Kwa hiyo ni kazi ambayo unaweza kueditia kwenye simu. Ukienda stationery unapigwa hela ndefu sana. Kwa ufupi, hili ndio somo tumeanza nalo kukuelekeza hizo app. Next tutaendelea na vitu vingine. Kama hauna hiyo app, comment kwenye group humu ndani, then au utashindwa kuipata labda Play Store, uta comment, then mimi nitasend hizo app kwenye group. Thank you for listening. Na imani tutafika vizuri, au mnasemaje washikaji?